بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين لك ذاكرين. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة قلوبنا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معشر الحاضرين، أيها المسلمون، إخواني في الله، baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad bin Abdullah alayhi afdalu salati wa atamu taslim, tumekusanyika hapa katika nyumba hii miongoni mwa nyumba tukufu za Allah subhanahu wa ta'ala kwa lengo na madhumuni ya kubadilishana maarifa, kufahamishana, kutanabahishana juu ya dini yetu ya Kiislamu. Semina hii imelengwa kwa watu wa kiwango maalum ambao wengi wao ni wasomi, wakiwemo maimamu wa misikiti na makhatibu wao, khutaba na walimu wa madrasa na matulabu ilm katika mkoa huu au jiji hili la Arusha. Ni kawaida kwa dini zote, dini ya haki na zisizokuwa za haki, na madhehebu zote, zile zilizokuwa katika usawa na zile ambazo haziko katika usawa, kujihami kielimu dhidi ya kila upotoshaji wa kifikra, wa kimawazo kwenye madhehebu hizo. Tunalolifanya sisi si jambo geni, ni mambo ambayo yanafanywa na mirengo mbalimbali ya kiitikadi.
kwa lengo la kuhami misimamo yao. Sisi Ahlu Sunnati wal Jamaa tunakabiliwa na changamoto nyingi sana ambazo huhofiwa kama zitapuuzwa itakuwa ni moja katika sababu za kutowesha au kuyahafifisha madhehebu yetu ya Ahli Sunnah wal Jamaa, ambayo sisi tunaamini na kuitakidi ya kwamba ndiyo madhhabi ya haki. Lau kama tutazinyamazia changamoto nyingi hizo za madhehebu mbalimbali na fikra mbalimbali bila ya kupeana miongozo sahihi, bila ya kutaalamishana na kuchukua tahadhari dhidi ya fikra nyingine zinazoshambulia misimamo yetu na madhehebu yetu, basi tufahamu ya kwamba madhehebu yetu ambayo ndio madhhabu ya haki kwa vile tunavyoamini itapatwa na hitilafu kubwa, hasa huko mbeleni twendako, kama si sisi basi kwa vizazi vyetu vijavyo. Kuna changamoto ambazo zinatoka nje ya Uislamu za kuupiga vita Uislamu sahihi. Aya za Qur'ani mnazijua, ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam mnazijua zinazoelezea jambo hili. Kadhalika tuna changamoto kutoka kwa madhahibu mbalimbali na fikra mbalimbali kama vile makhawarij, Jamaatu Takfir wal Hijra au Jamaatu Jihad, watu wenye mirengo ya jihad na kuwakufurisha Waislamu na kuona kwamba ufumbuzi katika kuutetea Uislamu ni kupigana kivyovyote vile na kumwaga damu za watu na kuhatarisha usalama wao na amani zao bila kufuata taratibu na miongozo ya Uislamu. Haya yamejitokeza, na Arusha ilikuwa ni moja katika sehemu ambazo zilishambuliwa na fikra hizi. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Bali Tanzania kwa ujumla, bali naweza kusema kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, bali ni tatizo la kilimwengu. Kupitia dawa yetu tulisimama bila ya kuogopa, tukazungumza yale tunayoamini kwamba ni sahihi. Walinufaika walionufaika, yakawasaidia, ikawa ni kheri, na wale ambao hawakutaka kunufaika wakaendelea na misimamo yao hiyo ambayo kwa kweli ina madhara katika ustawi wa Uislamu. Na hili linafahamika kwa kila mwenye akili, sikwambie msomi. Kile mwenye akili analifahamu hili, wachilie mbali msomi. Kadhalika misimamo yetu na madhhabi yetu inakabiliwa na Ushia. Ushia ni tatizo kwa ustawi wa madhhabi ya Ahli Sunnati wal Jamaa, hasa Ushia Ithna Asharia, kwa sababu baada ya Waafrika wengi waliojiunga na madhhabi ya Shia Ithna Asharia kwa sababu ya utashi wao na mapenzi yao, baada ya wao kukubali na kuona kwamba ushia wao ndio madhehebu sahihi, ima kwa yakini kutoka katika mioyo yao au kwa kughilibiwa au kwa kuchunga maslahi ya kilimwengu, vyovyote itakavyokuwa, baada ya Waafrika wengi kuingia katika madhhabi ya ushia katika hii miji yetu, mashia walianza nashati na juhudi za kuwabadilisha wakazi na wenyeji wa miji hii Kuingia katika madhehebu hayo, jambo ambalo hapo awali halikuwepo. Mashia tangu zamani walipoingia katika miji hii walifahamika walikuwa ni watu wa kabila fulani na watu wa jinsia fulani kutoka maeneo fulani. Ama wasiokuwa hao hawakuwemo katika Ushia. Lakini baadaye mambo yalibadilika na sasa yamebadilika zaidi. Na katika nchi zetu hizi twaambiwa kwamba kuna uhuru wa kuabudu. Huwezi kumlazimisha mtu lazima awe katika dini yako au awe katika madhehebu yako. Kila mmoja ana uhuru wa kuchagua, kwa sababu suala ni suala la imani. Kwa hiyo ilipokuja jambo hili, kila mmoja akawa ana uhuru wa kueleza madhehebu yake na msimamo wake. Mashia na wao wakajitangaza. Na kwa masikitiko ni kwamba katika sehemu zilizoathirika mwanzo kabisa na Ushia, moja katika sehemu hizo ni Arusha. Arusha ni katika sehemu zilizoathirika na Ushia mwanzo mwanzo ukilinganisha na sehemu nyingine katika nchi hii ya Tanzania. Hatujui kwa nini Arusha inakuwa mwanzo mwanzo katika mambo kama haya, lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa. Juhudi zimefanyika mbalimbali za watu kupambana dhidi ya kundi hili ambalo sisi tunaamini kwamba ni potofu, lakini pamoja na kusaidia kwake bado athari ya mabwana hawa iliendelea. Sasa kwa nini sisi tumeamua kuitahadharisha au kuielimisha jamii yetu sisi ya Ahli Sunnah wal Jamaa na wengineo kuhusiana na Ushia? Kwa nini tusiwaache wao na madhehebu yao? Nitajibu nukta hii kidogo tu ili wale wasioelewa waelewe. Ni kwamba Ushia hauwezi kusimama wala hauwezi kustawi bila ya kuukosoa usunni. Si madhhabu ambayo inaweza ikajieleza yenyewe tu ikasimama ikaendelea bila ya kuwashughulikia masunni na kuwataja, ambapo jambo bila aksi, Ahlus Sunna usunni wao unaweza ukaenea na ukastawi bila ya kuwataja mashia, kwa sababu mashia ni kama kijiti, kijimti kidogo, kijimea kichafu kilichoota juu ya mti mkubwa. Kuna mti unaitwa mgandi. Mgandi una tabia ya kubeba vijimiti vidogo vidogo juu yake, vinamea mea juu, lakini mti wenyewe ni mgandi mkubwa. Sasa hawa ni kama kijimelea kidogo kilichomea juu ya mti huu. Kuwepo kwao ni lazima uwepo mti huu. Kwa hiyo lazima wawazungumze Ahlu Sunna, na sio Ahlu Sunna tu kwamba wafuasi wa madhhabi ya Abu Hanifa au al-Imamu Malik au al-Imamu Shafi'i au al-Imamu Ahmad, hawa aimmatul arba'a. Si hivyo tu, bali usunni tunaokusudia au masunni tunaokusudia ambao lazima wazungumzwe ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mashia hawawezi kuzungumzia jambo lao na misingi yao, ni lazima wawataje masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile Abu Bakar, kama vile Umar, kama vile Uthman, kama vile Ali na wengineo katika as-sahaba min al-khulafai ar-rashidin, min as-sabiqin al-awwalin, min al-muhajirin wal-ansar, katika watu wa mwanzo waliotangulia lazima wawataje, na hasa Abu Bakar, Umar, Uthman, na kuwataja kwenyewe radhiallahu anhum, kuwataja kwenyewe wanawataja kwa ubaya, Bali pia kwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni watoto, ni mabinti wa masahaba wakubwa wawili, Abu Bakar radhiallahu anhu na Umar radhiallahu anhu. Na inawakusudia wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni watoto wa bwana hawa wawili, Aisha radhiallahu ta'ala anha na Hafsa radhiallahu ta'ala anha. Ni lazima wawataje, tena wawataje kwa ubaya, jambo ambalo linagusa sisi hisia zetu, linatugusa katika itikadi zetu, linatuathiri sisi katika itikadi zetu, lakini tunafanya subra, tunawavumilia kwa sababu ya hali za kinchi zenyewe zilivyo, kwamba watu kuna kuvumiliana. Lakini kuwavumilia ni kwa maana kwamba hatuchukui hatua za uvunjifu wa amani, kwa sababu wao wanaleta hoja kwa njia za misingi ya kielimu. Ina maana na kwamba na sisi tunatakiwa tukabiliane na wao kwa njia ile ile wanaokuja nayo. Lazima tusimamishe hoja kwa njia za kielimu, kuonyesha ya kwamba vitendo wanavyovifanya ni vitendo viovu visivyokubalika katika jamii ya Waislamu. Kwa hiyo katika hilo nadhani hakuna uvunjifu wa amani, kwa sababu sisi tuna ushahidi wa kauli zao, tuna ushahidi wa maandishi yao na machapisho yao, ima yaliyochapishwa kwa lugha ya Kiarabu au Kiingereza, bali hata kwa lugha ya Kiswahili hapa ndani ya nchi na nje ya nchi, na mashia wa Kitanzania na wasiokuwa wa Tanzania wakizungumza maneno ya kuwajeruhi na kuwatusi watu ambao tunaitakidi sisi ni watu bora baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa sidhani kama atatokea mwenye akili timamu ambapo itakapokuwa sisi tunafanya mambo kama haya ya kuelimisha jamii yetu, kuwaambia kwamba yale wanayoyafanya mashia na kauli wanazozitoa mashia dhidi ya wakubwa hawa kwetu ni kauli za batili, akatuambia nyinyi wachochezi, na kitendo kinachofanywa na wao kikawa ni sahihi. Sidhani kama atatokea mwenye akili, mwenye uadilifu na insafu na mtu anayeweza kuweka mambo katika mizani ya sawasawa atakayeleta kauli kama hii. Lengo letu si kuleta uchochezi wa kimadhehebu wala uchochezi wa kidini wala kuamsha hisia za watu. Lengo ni kuhakikisha jamii yetu inapata uelewa sahihi ili isiathiriwe na fikra za nje potofu, kama tulivyofanya juhudi hizo kwa makhawarij na wengineo, na athari tukaiona. Athari hii ikarudi kwenye madhehebu zetu, bali kwenye dini yetu, bali kwenye nchi yetu. Tukaona vijana wengi waliokuwa wameathiriwa na fikra hizi wakaachana na fikra hizi. Kwa naamini ya kwamba tukiitumia njia hii ya kielimu kwa hoja za kielimu tutaweza kulifikia lengo. Na walillahi alhamdu, hapa tumekuja kamili, tumekuja kamili. Tumwomba Allah tabaraka wa taala atupe tawfik, kwa maana ya kwamba tutakachokizungumza kwamba mashia wafanya kadha, mashia wamesema kadha, tutakiegemeza kutoka kwenye maandiko yao, kwenye vitabu vyao. Na ndio maana semina hii, zile pamphlet au makala ambazo zilikuwa zimeandaliwa kwa ajili ya semina hii, si kwamba ni kitabu cha watu kukaa kusoma. Tumeandaa hii kama mwongozo hivi ambao utamsaidia imamu, khatibu, talibul ilm kurejea katika baadhi ya masala. Lakini kwa watu wengine wasiokuwa matulabi ilmi pia nao wanaweza wakasoma wakapata faida, kwa sababu imeandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mwongozo huu ambao utakuja kugaiwa tumeupa jina Ujue Ushia Ithna Asharia kupitia vitabu vyao.
Ukitaka kujua ushia ni nini, basi usome ushia kupitia vitabu vyao vya asli. Ukitaka kujua mashia lengo lao ni nini, soma vitabu vyao. Kwa hiyo hili ndilo ambalo tumelikusudia kufanya. Lakini kikubwa zaidi ni haya maneno na huu ushuhuda ambao tutauleta. Hii pamphlet unaweza kukaa nayo ukaitafuta mali tu ukaihifadhi. Wewe angalia hizo karatasi ulizopewa, notebook uliyokuwa nayo na kalamu yako, andika haya madondoo ambayo waona kwamba yana faida kwako, yadhibiti. Na uzuri ni kwamba sasa hivi mashia kwa kiasi fulani wamefunguka mpaka kufikia kuuza baadhi ya vitabu vyao vikubwa vinavyotegemewa ambavyo ndivyo vyenye itikadi sahihi ya Ushia. Kwa hiyo unaweza kuvipata, ni pesa yako, pamoja na kwamba waviuza kwa kificho ficho. Dar es Salaam wana duka maalum la kuuza vitabu, lakini ukifika, wewe watoka hauza gani? Mimi natoka Arusha, sijui Kisongo. Ngoja tupige simu kwanza. Kwa maana kwamba vitabu vyao pia wanaviuza, lakini kwa mtego mtego, kwa sababu wajua watu wakimiliki vitabu vyao wao watakuwa wamekwisha. Lau kama tutavimiliki vitabu vyao tukavitumia vile inavyotakiwa, basi hakuna ushia. Na kwa kiasi kikubwa muda mrefu walipokuwa wamefunga milango hiyo, ilikuwa wao wakiwakabili masuni, wakiwachezea masuni half ground. Kila siku wanataja yaliyo ndani ya vitabu vya, angalia Tarikh Tabari, angalia kwenye Sahih al-Bukhari, angalia kwenye Kanzul Ummal, masuni wanasema kadha. Sasa wewe ukiangalia una kazi ya kujitetea kila siku, hamna, hujaelewa hapo, hilo halimo, hilo kadha. Lakini sasa tunatakiwa tuhamishe mashambulizi yaende upande wao. Wao sasa watujibu sisi kwa yale yaliyomo ndani ya vitabu vyao, kwa sababu kuna mambo ambayo wao wanayazungumza kama tutakavyoona ya kuwashambulia masunni kwamba masunni wamefanya kadha wa kadha, angalia Sahih al-Bukhari. Lakini mambo kama hayo yamo ndani ya vitabu vyao, kwa sababu wao pia wana tatizo kubwa la kutokusoma vitabu vyao. Mimi nimemsoma mshia mmoja Mtanzania, mzee mtu mzima hivi, nimekuja na kitabu chake, ni vitabu vyake, moja ni tafsiri, anaelezea historia ya yeye kuingia katika ushia. Utaona ajaban ujab, utaona mambo ya maajabu. Yani kitabu fulani ndio kimemuingiza katika ushia, ina maana hajaujua ushia. Sasa wao wana tatizo hilo la kutokuujua ushia uliomo ndani ya vitabu vyao. Mimi nitapendelea tuwe tunakuwa na vipindi vifupi vifupi vya mapumziko. Tazungumza kidogo hivi kiasi cha nusu saa, tunapumzika. Kama kipindi cha kwanza. Hivyo hivyo kipindi kingine hivyo hivyo, bila ya kupoteza huu mtiririko ambao upo. Watu za kupumzika kwa umekaa hapo hapo tu, au ukasimama ukajinyoosha kadha, alafu tunaendelea tena. Kwa hiyo nataka kuhitimisha sehemu ya kwanza ya mazungumzo yangu ambayo ni huu utangulizi. Nasema, nawaambia ndugu zangu maimamu, khutaba wa masajid, waalimu wa madrasa, matulabu ilm, wakati wa sasa si wakati wa kulala. Ahlu sunna ni mustahdafun, na sunna ni mustahdafa min qibali ash-shi'ati ar-rafidha. Ahlu sunna hivi sasa wanashambuliwa. Ushia umeelekeza nguvu maalum kuhakikisha kwamba wanawamaliza ahlu sunna katika miji hii kwa kuwatoa katika usunni wao na kuwapeleka katika ushia. Sasa kuna watu wanajinasibisha na sunna, pia wanajinasibisha na elimu, kwa kuwa wao ni viongozi na ni watu wa elimu.
Na jamii inawachukulia hivyo, hawajaona kwamba hilo ni tatizo, bali wanashirikiana nao, wanaungana nao katika harakati zao, kwa sababu mashia wamekuja na nembo ya umoja, umoja feki ambao si wa kweli. Sasa sisi tunatakiwa tufahamu kwamba hili ni jambo la hatari. Kwanza tuhakikishe tunawababadua jamaa zetu na ndugu zetu ambao wamedhilibiwa na wito huu wa umoja. Kwanza wajitenge na mashia. Sisemi kwamba wapigane, la, wasionyeshe ushirikiano wao katika kuupalilia na kuukuza ushia katika nchi hii, ushia ukastawi. Na njia kubwa wanazotumia wao hutumia njia za ihtifali hizi za maulid, wakashirikiana kwa pamoja, wakapeleka misaada na wao wakahudhuria, wakatoa hutuba zao za kuonyesha mshikamano na mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati huo huo wakielekeza mashambulizi yao kwa watu wanaoitwa mawahabi, kwamba hawa hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika mawahabi hawataki umoja wa Kiislamu. Kwa hiyo milango inafunguliwa, mashia wanapata nafasi ya kuzungumza katika hadhara na maeneo ya watu ambao wanajinasibisha na sunna, kwamba wao ni ahli sunna, wana mapenzi na Abu Bakar na Umar na Uthman. Sasa sisi tusipoliona hilo kwamba ni tatizo, basi tujue kwamba tuna maswali ya kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama tumeliona kwamba hilo ni tatizo, ni lazima tuwe na mkakati maalum wa kuhakikisha ya kwamba tatizo hili tunaliondoa au tunalikhafifisha, kama ilivyokuwa maqasidu shariati lislamia, malengo makuu ya sheria ya Kiislamu ambayo ni tathbitu lmasalih wa takthiruha au izalatu lmafasidi wa takliluha au takliluha, ni kuyakithirisha, ni kuthibitisha masalihi kwa umma kwamba inapatikana kuna maslahi na mambo ambayo yatakuwa yatengeneza mustakbali wao, au kuyakithirisha maslahi hayo kama hatutaweza kuyafanya yaenee yote kwa watu wote. Kadhalika kuondosha uharibifu kwa kadri tunavyoweza, au kufanya uharibifu huo uwe mchache kwa kiasi cha juhudi zetu. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Kwa hiyo tuna wajibu na jukumu la kusimama kuiokoa jamii yetu na wimbi la ushia. Lakini pia nakupeni bishara ya kwamba ushia ni kitu kimoja dhaifu sana, kwa sababu wao wamejenga madhehebu yao katika msingi dhaifu, lakini mpaka ujue kwamba udhaifu wao uko wapi. Na ndio maana katika vitu wanavyoviogopa mashia ni kuzungumzwa wao. Kwa hiyo wanafanya juhudi za kuhakikisha hawa mashekhe wetu hawa wahumu katika miji yetu, hawa mashekhe wa maulid na vingineo, kuhakikisha kwamba wao wanakaa kimya, hawauzungumzi ushia. Na kwenye hilo wamefanikiwa, kwa sababu kila shekhe atakayesimama utaona anawazungumzia mawahabi. Kila shekhe atakayesimama katika hadhara, ima kwenye mazishi au kwenye harusi au kwenye hadhara mbalimbali, hutuba za misikitini, madarasa mbalimbali, utaona tahadhari yao wanaielekeza kwa mawahabi. Mawahabi watu wabaya, Saudi Arabia inawalea mawahabi, mawahabi kadha wa kadha. Wanazungumza kuhusu wahabi usiku na mchana, hawalali. Mawahabi wanawavunjia heshima mashehe zetu, hawaheshimu mashehe zetu. Lakini kwa upande wa mashia wao ni mabubu, hawawezi kusema kitu, ima kwa sababu ya uchache wa elimu yao juu ya ushia au kwa sababu ya kulinda maslahi yao wanayoyapata kutoka kwa mashia.
Sasa wao wakiwa hivyo, sisi tusiwe hivyo, na tuna yakini ya kwamba Allah atainusuru dini yake. Hili ni jambo tulikubali. Kwa hiyo wao ni madhaifu, na walillahi alhamdu sisi tuna hoja. Na pili, Allah subhanahu wa ta'ala atainusuru dini yake. Lazima tuliweke mbele jambo hili. Kwa hiyo watatoa mali nyingi, watajenga vituo vikubwa vikubwa, watafadhili mambo makubwa makubwa, lakini tuamini ya kwamba yote haya yatakwenda, lakini hawatafaulu. Wasayunfiqunaha, watazitoa hizo mali, thumma takunu hasratan alaihim,
عليهم yatangulia عليهم.
la thumma takunu alaihim hasra thumma yughlabun, watatoa lakini masikitiko yatakuwa juu yao, lakini kisha watashindwa. Na hivi ndivyo Allah anavyowazungumzia makufari na namna wanapotoa mali zao na vitu vyao na kila kitu chao. Kwa hiyo semina yetu hii insha Allah itazungumzia kwanza, nukta ya kwanza, Ushia ni nini? Kwa hiyo insha Allah tujinyoshe nyooshe kidogo afu turudi katika nukta hizi. Huu ulikuwa ni utangulizi kwenu nyinyi. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, amma ba'd. Ayuha al-ahibba, ndugu zangu mliohudhuria katika semina hii yenye lengo ya ujue Ushia na sheria kupitia vitabu vyao. Tunaendelea na sehemu ya pili ya semina yetu hii ambayo itakuwa inafanyika leo, bila shaka itakuwa ni tarehe 13 ya Rabiul Awwal, na kesho tarehe 14 ya Rabiul Awwal mwaka 1439 Hijiria, mwaka 2017. Baada ya utangulizi mfupi tuliotoa kwenye sehemu ya kwanza, sehemu yetu ya pili tunaingia moja kwa moja kwenye lengo, lakini napenda kuwataarifu tu kwamba mazungumzo yanayohusu Ushia ni mengi sana, hasa kuhusu upotofu wao. Sisi tuna hoja nyingi sana za kuthibitisha kwamba wao wamesimama katika madhehebu potofu, katika msimamo potofu na dini isiyo sahihi. Hoja zetu sisi ni nyingi mno ambazo wao hawawezi kuzijibu kielimu. Ima watatumia propaganda tu na uongo kama kawaida yao, au watafanya taqiya. Yani taqiya ni kuificha imani iliyoko ndani ya moyo na ukadhihirisha tofauti na imani ile. Kwao ni sehemu, ni kitu muhimu sana, hasa katika wakati wa kueneza dawa yao. Maana si jambo geni unaweza kumwambia ukasema mashia wanawatukana masahaba. Sasa si jambo geni kuwasikia kwamba si kweli mashia hatutukani masahaba, lakini wakikaa utawasikia wakisema hayo, wakiwatukana masahaba waziwazi kwa matusi, hasa kwa mambo yanayohusiana na dini na yasiyohusiana na dini, kwa kauli zao na vitabu vyao. Lakini hili ni jambo la kawaida kwao. Lengo ni kuficha kile wanachokiitakidi, hasa pale wanapoitakidi kwamba tukikidhihirisha kitakuwa na madhara. Madhara ima ya kuwakosa watu wetu, yani watu wao, au madhara ya kuwakosa wanaolingania. Kwa hiyo nasema tena, tuna hoja nyingi sana, na walillahi alhamdu, sisi ni maduati, ni walinganizi. Sasa tungezijua hoja hizi, tukumbushane kuzijua hoja hizi, kwa wale wasiojua wazijue na wale waliosahau wazikumbuke, na zitumike sana, ili tuisalimishe jamii yetu isiende na wimbi la ushia. Ibaki mtu tu kwamba ashajua kwamba huu ni upotevu, lakini mimi mwenyewe nina maslahi, kwa hiyo wacha nipate maslahi yangu. Sisi hatuwezi kumzuia mtu wa aina hiyo, lakini ulinganizi ufike. Tofauti na itakapokuwa hapazungumzwi, hakuna hujja, itakuwa dhima imetuangukia sisi tunaojua na tukawa hatukuwafahamisha watu wetu. Nilikuwa nianze kuelezea usuni ni nini, lakini mazungumzo yangu huko mbeleni yatakuja kueleza kitu hicho. Mimi nakuja moja kwa moja kwanza, ushia, Shia ni nani? Hili ni swali muhimu sana, lakini majibu sahihi ya swali hili ni muhimu zaidi. Majibu sahihi ya swali hili ni muhimu zaidi. Katika sehemu hii mimi nitahudhurisha majibu ya aina mbili au ya pande mbili. Majibu ya aina ya kwanza ni vile wanavyojibu Shia wenyewe. Ukimshika shekhe wowote wa Kishia umuulize, kwani ushia ni nini? Sasa mimi nimechagua yale majibu ambayo wengi wao wanayatumia mpaka kufikia kuyaandika kwenye vitabu vyao. Pili, nitaleta majibu yalivyo, yani hali halisi ilivyo, waqi ulivyo, ushia ni nini. Sasa katika kueleza ushia ni nini, mimi hapa nitasoma kwenye kitabu kinachoitwa Mikesha ya Peshawar. Hiki ni kitabu cha Kishia nimekuja nacho, Mikesha ya Peshawar. Ni kitabu hiki, hili kitabu hili niliona, kitafute hiki kitabu kinaitwa Mikesha ya Peshawar. Nimekuja na cha Kiarabu chake, sitakitumia kile, chaitwa Layali Peshawar, Layali Peshawar, na kuna cha Kiingereza chake Peshawar Nights. Lakini kwa Kiswahili kipo kitabu hiki ambacho kimeandikwa na Sultanul Waizina Shirazi, kimetarajimiwa na Dr. MS Kanju Tanzania, na kitabu hiki kimechapishwa na Al-Itra Foundation Dar es Salaam. Sultanul Waizin katika ukurasa wa 17, kwenye ukurasa wa 17 wa kitabu hiki. Hiki kitabu wamekigawa sana sana, pamoja na ukubwa wake na namna kilivyoandikwa vizuri kabisa, alafu baada ya kukigawa bure kwa wingi wakawa wanakiuza 5,000 tu, shilingi 5,000 tu, ili kila mmoja ujumbe umfikie. Kitabu hiki asili yake ni mjadala wa kuunda ambao anauelezea huyu Sultanul Waizina kwamba kulikuwa na mjadala huko Pakistani baina ya maulamaa wa Masuni na baina ya maulamaa wa Mashia, yani baina yao palikuwa na mjadala. Masuni waleta hoja hizi, Mashia wanajibu hivi, lakini wakaleta katika sura dhaifu kabisa ya upande wa Masunni.
Katika mkutano wa tarehe 24 Rajab mwaka 1445. Kwa hiyo akaanza kutaja dhana potofu kuhusu asili ya madhehebu ya Shia, ni upuuzi kumhusisha Abdullah bin Saba na Mashia, akaeleza hivyo. Nitarudi kwenye nukta hiyo baadaye kidogo, lakini kipengele kingine, maana ya neno Shia, ndio hapo kwenye makusudio yetu. Huu ni mjadala wa kubuni wa kiuongo uongo, kama vile ulivyokuwa mjadala huu kwenye kitabu kinachoitwa Al-Murajaat. Kiarabu chake nimekuja nacho na hiki ni cha Kiswahili. Sasa wametoa kitabu cha Kiswahili kinachoitwa Al-Murajaat ambacho ni mdahalo baina ya mwanawachuoni wa Kisuni na mwanawachuoni wa Kishia. Al-Murajaat, the right path kwa Kiingereza wameandika hivyo, kitabu Al-Murajaat. Tutasoma, kuna baadhi ya mambo yanatuhusu humo ndani. Tunasema nataka tujue Ushia kupitia vitabu vyao. Sasa katika ukurasa wa 17 wa kitabu hiki Mikesha ya Peshawar, anasema kwa kweli alikuwa ni mtukufu Mtume, akaandika SAW dot, anakikusudia sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jambo ambalo watu wengi walitumia, lakini makosa. Usiandike rumuzi, andika sallallahu alayhi wasallam. Anasema kwa kweli alikuwa ni mtume mtukufu sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwenyewe ambaye alilitambulisha neno Shia kwa maana ya mfuasi wa Ali bin Abi Talib, na neno hili lilikuwa likitumiwa na mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mikesha ya Peshawar, ukurasa wa 17. Narudia tena, haya maneno ninayosema hayana haja ya kuyaandika kwa sababu katika hiyo pamphlet ambayo mtapewa yamo, kwa msiandike. Anasema kwa kweli alikuwa ni mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ambaye alilitambulisha neno Shia kwa maana ya mfuasi wa Ali bin Abi Talib, na neno hili lilikuwa likitumiwa na mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pameeleweka kwamba neno hili, maana ya neno Shia ni mfuasi wa Ali ibn Abi Talib, ndio maana ya neno Shia. Sababu tumeuliza Ushia ni nini? Sasa nasema Ushia maana yake ni mfuasi wa Ali ibn Abi Talib. Nani alisema maneno haya? Alisema maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye aliyewaita wafuasi wa Ali bin Abi Talib kwa jina hili. Hivi unaposoma maneno haya unahitaji kutafakari? Some tu alafu ukubali. Tuyache, tutarudi kwenye kuyatafakari. Mwanachuoni mwingine anaitwa Muhammad Hussein Al-Kashif Al-Ghita, katika kitabu chake kilichoitwa Aslu Shi'ati wa Usuluha, nimekuja nacho cha Kiarabu na Kiswahili. Hiki ndio cha Kiarabu, Ashi'atu wa Usuluha, Aslu Shi'ati wa Usuluha muqaranatu ma'a al-madhahib al-arba'a, cha al-Imam kama alivyoandika wenyewe Al-Sheikh Muhammad Hussein Al-Kashif Al-Ghita. Hiki ni cha Kiarabu. Tukifanya tarjama sisi pengine tukapotosha, sio? Na kiweka pembeni. Kuna cha Kiswahili kimeandikwa Asili ya Ushia na Misingi Yake. Hiki kimechapishwa na Bilal Muslim Mission of Tanzania, Dar es Salaam. Kimefanyiwa tarjama, aliyekifanya tarjama ni Sheikh Musabbah Shabani Mapinda, Shia huyo.
Katika ukurasa wa 63, ukurasa wa 63 wa kitabu hiki anasema sehemu ya kwanza, Ushia ulichipuka na kuanzishwa wapi na lini? Nani aliyeipanda na kuipalilia mbegu yake ya mwanzo na akauweka msingi wake? Vipi mche wake ulikuwa ukastawi ukanyanyuka na kuendelea kutoa maua na matunda? Vipi ulistawi na kufuatwa na hata baadhi ya watawala wakuu wa Kiislamu, makhalifa kadha wa kadha katika Bani Abbas kama Ma'mun na Nasrul bidinillahi, na pia mawaziri wakubwa wa dola ya Bani Abbas na wengineo. Sisi tunasema hali ya kuwa tunataraji msaada wa Mwenyezi Mungu kwamba hakika, sikiliza kwa makini, mtu wa kwanza kuipanda mbegu ya Ushia katika konde la Uislamu, konde ni shamba, katika konde la Uislamu si mwingine isipokuwa ni yule yule aliyekuja na sheria ya Kiislamu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni maana ya kwamba mbegu ya Ushia ilipandwa sambamba, mbegu ya Ushia ilipandwa sambamba na mbegu ya Uislamu mahali pamoja na wakati mmoja. Narudia tena, hii ina maana kwamba mbegu ya Ushia ilipandwa sambamba na mbegu ya Uislamu mahali pamoja na wakati mmoja, na aliendelea kuipalilia, kuihifadhi na kuitilia maji hadi mti wake ukakua na matawi yake yakatoa maua katika zama za uhai wake mwenyewe. Kisha mti huo wa Ushia ukatoa matunda baada ya kufariki kwake. Hapa anaelezea Ushia ulipoanza. Kwa hiyo sehemu ya kwanza inaelezewa kina nani Shia, na sehemu hii hapa anaeleza Ushia namna ulivyoanza na kumea na ni nani aliupanda mmea wa Ushia. Sasa Muislamu akiona kwamba kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo alianzisha Ushia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alianzisha Ushia, na mbegu ya Ushia ilipandwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile alivyopanda mbegu ya Uislamu. Sasa kwa nini sisi tupite juu juu na sisi ni maduati, matulabu ilmi, maimamu, makhatibu, tunashindwa vipi kuwahoji katika nukta kama hii? Tunashindwa vipi kuwafahamisha ndugu zetu ubatili wa maneno haya? Mimi naona kabla ya kuendelea ni vizuri kidogo kwenye hiki kitabu nikanukuu hoja yake, pamoja kwamba kwenye pamphlet sikutaja, lakini nitasoma maelezo ili ufahamu kwa nini kazungumza maneno haya. Maneno haya yeye kayazungumza kwa msingi gani? Alipokuwa akitoa ufafanuzi wake anasema uthibitisho katika ukurasa huo, uthibitisho wa maelezo haya, nitasoma kwa haraka kidogo. Uthibitisho wa maelezo haya umo katika hadithi za Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hizo hazikupokelewa kwa njia ya kishia wala wapokezi wake hawakuwa mashia, hata iseme kwamba hadithi hizo haziwezi kutiliwa maanani kwa kisingizio kwamba mashia huitakidi rajaa, kurejea duniani kabla ya kiyama hakijasimama, au iseme kuwa wapokezi hao wa kishia wanataka kujipendelea. Kwa hakika hadithi zenyewe zimepokewa na wanaovyuoni wakuu wa Kisunni na kwa njia zenye kutegemewa ambazo hazina shaka yoyote, kamwe haziwezi kukataliwa, wala hakuna mtu mwenye akili anayeweza kusema kwamba zimetungwa na zimebuniwa. Hapa ninazitaja baadhi tu ya hadithi ninazozikumbuka na ambazo niliziona nilipokuwa nikijisomea masala mengine yasiyohusu jambo hili. Moja, mwanachuoni mashuhuri wa Kisunni Jalaluddin Ibn Abdurrahman As-Suyuti katika tafsiri yake ya Qur'an iitwayo Ad-Durru Al-Manthur fi tafsiri kitabillahi bil Ma'thur amenukuu hadithi ifuatayo inayofasiri maneno ya Mwenyezi Mungu yanayosema hao ndio viumbe bora, ulaika khairul bariya, ulaika hum, kuna dhamiri ya fasli pale, ulaika hum khairul bariya, hao ndio viumbe bora. Alipofanya tarjama hapa kwamba Ibn Asakir amepokea hadithi kutoka kwa Jabir bin Abdullah akisema hivi: sisi tulikuwa kwa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alipokuja Ali alayhi salam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu imo mikononi mwake kwamba hakika huyo Ali na mashia wake ni watu wenye kufuzu siku ya Kiyama. Hapo ndipo ikateremka aya hii, hakika wale walioamini na wakatenda mema basi hao ndio viumbe bora, viumbe bora. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo ilipoteremka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kumwambia Ali, huyu Ali huyu na wafuasi wake ndio viumbe bora. Ikaja hiyo aya, ulaika hum khairul bariya. Tumefahamu. Sasa turudi katika mazungumzo yetu. Tukijaribu kupekua maandiko kwanza ya Qur'an, msingi wa kwanza ni Qur'an, kisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo ni mubayyinatun lilQur'an. Tukienda kwenye misingi hii miwili ya maandiko, tukianza na Qur'ani, tunaona kwamba katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Waislamu walisifika kwa majina mbalimbali, likiwemo jina la Uislamu kwamba wao ni Waislamu. Waislamu wametajwa kwa jina la iman sehemu nyingi tu, innal mu'minina wal mu'minat, kadhalika innal muslimina wal muslimat, imekuja kwa jina la Islam, kwa jina la iman, bali wanapokusudiwa wale watu waliokuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, mara nyingi wakitajwa kwa kazi walizozifanya, ima takutajwa kwa iman, lakini pia hutajwa imma as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar. Haya ndio makundi yaliyokuwepo katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na yana fadhila, lakini hakuna hata sehemu moja walipotajwa Waislamu kwa jina la Ushia ndani ya Qur'an. Hivyo hivyo twasema tena, kwa sababu kuthibiti kwa Qur'ani ni jambo ambalo halina shaka ndani yake. Sisi hatuna haja ya kufanya utafiti kuhusiana na kuthibiti maandiko ya Qur'ani. Kwa hiyo aya zote zilizokuja ziko sawa. Na katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na vipote vipote vilivyokuwa na viongozi maalum wa kiitikadi ndani ya Uislamu. Waislamu wote walikuwa ni kiongozi wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wote walikuwa wakikusanywa na jina la Uislamu. Tukitoka katika nukta hiyo, tukienda kwenye sunna, kwenye sunna halikadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita Waislamu kwa jina la Waislamu, kwa jina la imani, na mara nyingine akiwaita watu muhajirun, wale ambao ni muhajirun, na akiwaita ansar, wale ambao ni ansari, katika hutuba zake, katika maneno yake, sehemu mbalimbali.
Hata katika uteuzi wake mara nyingine wa vikosi vinavyokwenda kupigana jihad fi sabilillah, wanachaguliwa watu kwa kuzingatia hii bendera ya Muhajirin na hii ni bendera ya Ansar. Hakuna hii bendera ya wafuasi wa Ali, hii ni bendera ya wafuasi wa Bani Umayya. Hilo jambo halikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa je, litakapokuja andiko kama hili laambiwa kwamba katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hili lilikuwepo, sisi Ahlu Sunnah wal Jamaa tuna misingi ya kusoma vitabu na upokezi wa habari, misingi ambayo Mashia hawana, isipokuwa wanailazimisha pale wanapokuwa wamebanwa, basi watalazimisha, alafu watasema uongo ndani yake. Na mifano mingi niko nayo, ikifika wakati wake tutaitoa mifano hiyo. Sasa insha Allah tukifanya hivyo nadhani tutabainikiwa zaidi, tutakulitia nguvu hii. Sasa tukiangalia upande wa habari, habari inayoeleza si kila kilichotajwa kwenye kitabu cha tafsiri kimethibiti. Mimi nitakupa mfano mmoja. Kitabu kama Sunan Abi Daud cha Imamu Abu Daud As-Sijistani rahmatullahi ta'ala alayhi. Hiki ni kitabu cha tatu katika vitabu sita, bali katika vitabu vya hadithi, vitabu vilivyokusanya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya sahihi mbili, kinachofuatia ni Sunan Abi Daud, kisha ndio Jami' Tirmidhi, kisha Sunan An-Nasa'i, kisha Ibn Majah, Sunan Ibn Majah Al-Qazwini. Katika kitabu cha al-Imamu Abu Dauda, yeye hakushurutisha ndani yake, na wengineo, lakini namtaja Abu Daud, hakushurutisha kwamba atazitaja hadithi zote sahihi, bali amechanganya hadithi sahihi na akasema na ile iliyokuwa ina dha'fun shadidun bayantuhu, nitakuwa nimeibainisha, na isiyokuwa hiyo kwa huwa salih, akasema hivyo tu. Sasa wakati mwingine Imamu Abu Daud anaweza akaweka mlango akafululiza kuzitaja hadithi dhaifu tupu, alafu asiseme kitu, akazinyamazia tu. Wewe msomaji wa kitabu ni sharti uende na istilahi yake, usije ukafungua tu pap ukachukua hadithi ukasema hii kaitaja Abu Daud, Abu Daud mwenyewe kasema. Usifanye hivyo kabisa, utakosea, kwa sababu Abu Dauda yeye aliandika kitabu maalum kiitwa Risalatun ila ahli Makka, risala ya kwenda kwa watu wa Makka, ambayo sasa risala ile inafafanua mwongozo hadithi zilizomo kwenye kitabu chake. Mara nyingine anataja hadithi kwenye mlango fulani ili kuwaambia wale wenye kutegemea hadithi kama hizo katika mlango huo kwamba katika mlango huu hakuna isipokuwa hadithi hii tu, na hadithi hii unayoiona sanadi yake ni hii, kwa maana kwamba ni dhaifu. Nitataja mfano, lakini si lazima iwe imo katika Sunan ya Abi Daud. Kwa mfano, labda hadithi hiyo yazungumzia kudhihirisha nia, babu aljahri binniyati fi alwudhu'i mathalan au fi salah, alafu ataja hadithi pale, alafu aseme chochote. Anataka kuwaambia wale kufanya hivyo kwamba hii nyinyi hamna hoja, hadithi yenu ni hii na sanadi yake ni hii hapa, hii ni dhaifu. Sasa wewe usije na muku wako na nguvu zako na misuli utaka kuichukua hadithi ile useme hadithi hii ni ushahidi wa kwamba kudhihirisha nia yafaa. Angalia Abu Daudi mwenyewe kasema la, sifanye hivyo. Sasa ndivyo hivyo hivyo wanawachuoni wa tarikhi, ndivyo hivyo hivyo wanawachuoni wa tafsiri. Ibn Jarir Tabari pia katika mukaddima asema, yani asema haya nitakayoyataja humu nitayataja kwa sanadi zake, kwa mujibu wa ilivyotufikia. Kwa hiyo ukiona kitu chochote ambacho kinasisimua mwili, kiko kinyume na usawa, basi fahamu ni vile tulivyoletewa. Mimi nimeweka kama nilivyoletewa. Haina maana ya kwamba kila kilichomo katika taarikhi ya Tabari ni kitu kilichothibiti.
Sasa Ahlus Sunna, hata wanafunzi wadogo wanaosoma marahili za mwanzo katika mambo ya elimu ya hadithi na wale wanaofanya ihtimamu na elimu za hadithi wanalifahamu hili, lakini ajabu kwa mashia wao hawalifahamu hili. Si kwa maana kwamba wanakusudi, hawafahamu kiukweli kabisa, hawafahamu. Kuweza kuleta mrundo wa maneno, Suyuti kasema, Ibn Asakir kasema, Tabari kasema, fulani kasema. Ehe, kasema, aliposema amesemaje? Ametaja sanad. Je, katika sanadi yake yuko nani? Je, riwaya ni sahiha au ni dhaifa? Ukoje? Tumefahamiana. Sasa wao hilo hawana. Kweli Suyuti ametaja, lakini je, riwaya hii imethibiti? Sisi tunawapa challenge katika hilo, watuletee riwaya thabita, sahiha, sariha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wake aliainisha kundi kwamba hili ni kundi la Ali bin Abi Talib, kwa riwaya ambayo ni sahiha na wapokezi wake sanadi yake kashamsi wa duhaha. Tuletee kama iko. Wa atahaddahum, na nyinyi pia wapeni tahaddi. Lazima ukizungumza pia ujiamini kwa kile unachokijua, una confidence. Wewe ni dai, wewe ni khatibu, zungumza kwa kujiamini. Hiki kitu hakipo, hawana sanad. Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na kundi ndani ya kundi. Kundi lilikuwa la Waislamu almu'minun, katika hao kuna almuhajirun wal ansar, kuna as-sabiqun al-awwalun na waliokuja baada yao. Sasa kuzusha vijikundi kundi vidogo vidogo kama hiki kikundi cha Ali, hadha ainu tashtit watafriq, huku ni kutaka kuugawa Uislamu kwa malengo ambayo hayana faida yoyote. Kwa hiyo hakukuwa na kundi la Ali bin Abi Talib. Hilo ni swala la kwanza. Wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyeuanzisha Ushia na aliipanda mbegu ya Ushia sambamba na mbegu ya Uislamu. Tumia akili yako ya kuzaliwa, wala si lazima usome mantiki ukasome mafalsafa mbalimbali. Yatosha tu kumuuliza mbegu ya Ushia na mbegu ya Uislamu. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akazipanda mbegu hizi mbili, bila shaka Ushia na Uislamu ni miti miwili tofauti, si ndio hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika konde, katika ardhi amepanda mbegu hii ya Uislamu. Tujalie labda ni zote mti wake ni mmoja, mti ni huu mmoja, mwembe. Umekwenda kwenye mwembe mmoja, kwenye tawi moja ukachuma maembe mawili, ukala maembe yako ukamaliza, ukachukua kokwa mbili za mti mmoja, mwembe wa aina moja kwenye tawi moja, ukaja ukapanda kokwa zile mbegu zile mbili tofauti zitatoa mti mmoja? Swali hilo. Jawabu bila shaka ni la, kwa akili tu ya kawaida, bila kwenda shule. Ikiwa miti hii miwili tofauti, je, itazaa matunda ya aina moja? Hapa Muhammad Hussein Ali Kashif al-Ghita alipotuambia hivi, anamaanisha kwamba huu Uislamu huu ni tofauti na Ushia. Ushia na Uislamu ni vitu viwili tofauti. Mbegu ya Ushia ilianza kuota katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na ikatoa matunda baada yake, ambapo Uislamu ulitoa matunda katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Waislamu wakala matunda ya Uislamu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka, Uislamu umekamilika, akala matunda yake, ambapo Ushia alikuwa bado haujakomaa mpaka alipoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo mti wao ukaanza kutoa matunda. Haya ni maneno anayozungumza Muhammad Hussein Ali Kashiful Ghita. Kitabu hiki ni chao, Aslu Shiati wa Usuluha. Hiki nimekinunua kwao, cha Kiswahili cha Kiarabu nimekinunua kwao, na wao wanakiamini na maneno haya wanayakariri sana.
Hawa mashia wa Kiswahili pia wasema hivyo hivyo. Kwa hiyo mpaka hapa tumefahamu ya kwamba Ushia si Uislamu. Sasa sijui kwa nini wanahamaki sana wanapoambiwa kwamba Ushia si Uislamu. Sijui kwa nini. Na maelezo yao kwa kutumia labda kama wana majibu mengine tofauti kwamba mbegu mbili zikipandwa zatoa mti mmoja, bali hizo mbegu mbili hata zikiwa pacha haziwezi kutoa mti mmoja wa aina moja na matunda ya aina moja. Ni lazima vitakuwa ni vitu viwili tofauti. Sasa nyinyi wenzangu, wamekusudia nini hawa kwa maneno ya haya? Sasa fanyeni juhudi katika maktaba zenu kama za misikitini, za vyuo, mtafute kitabu Aslu Shi'ati wa Usuluha mkiweke pale. Alafu muite mshia mmoja kama ni talibul ilmi au nani, hebu tu, hatutaki maelezo yote, tutaki Bani Umayya sisi hapa, tumtaki Muawiya wala, hebu tueleze nukta hii hapa, mwakusudia nini? Hawana majibu mengine, hawana majibu ya kueleweka. Utakwenda huku, utarudi huku, lakini hivi wanavyosema wao ndio uhalisia. Uhalisia vipi? Kwamba Ushia na Uislamu ni vitu viwili tofauti, kwa maelezo tutakayokuja kuyataja hapo mbeleni. Isipokuwa kwenye nukta moja tu wamekosea pale walipomnasibishia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuipanda mbegu hiyo chafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupanda mbegu chafu, amepanda mbegu safi kabisa ya Uislamu. Hivi ndivyo alivyopanda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipanda mbegu safi ya Uislamu, ikatoa matunda mazuri kabisa, ikatoa nuru kiasi ambacho mbegu ile ukiitazama yujibu zurraa, inawapendezesha wale wakulima. Safi kabisa, ukitazama utafurahi. Allah subhanahu wa ta'ala alifanya hivyo liyaghidha bihim al-kuffar, alipokuwa akiwataja masahaba, ile ni mbegu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kizazi kile na watu wa aina ile hawawezi kupatikana katika zama zozote, hawawezi kupatikana katika zama zozote zilizotangulia na wala katika zama zozote zitakazokuja baada yao. Ile ndiyo mbegu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo mpaka leo inatoa matunda yake, ambayo ndio huu Uislamu tuliokuwa nao. Siku nyingi nimeanza kuzungumza maneno haya na ninatoa challenge kwa Mashia. Najaribu kuangalia angalia wasema nini, lakini sijasikia. Mara nyingi zaidi ya miaka 7 8 nazungumza maneno haya haya, lakini sijasikia Mashia wakisema chochote kuhusu maneno haya. Sasa na nyinyi nisaidieni kupaza sauti, pengine ikafika katika masikio katika watu 1000, ikaingia kwenye sikio la mtu mmoja akaelewa, ikawa ni sababu ya kumkomboa kutoka kwenye uchafu wa madhhabi hii chafu ya Ushia. Sisi Ahlu Sunnah wal Jamaa tunavyoamini, na ndio ukweli ulivyo sasa, sisi tunaamini ya kwamba Ushia na Mashia ni wafuasi wa Myahudi Abdullahi ibn Saba al-Himyari. Hili litabainika kwa kuyatazama mafundisho ya Ushia na kuyalinganisha na mafunzo ya Qur'ani na Sunna, pamoja hayo matendo pamoja hayo mafunzo ya Ushia hayo tuyalinganishe pia vile vile na misimamo ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye ni kiongozi mkuu kwao, mrithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila ya fasli, bila ya upambanuzi kwao wao. Yani kwa maana ya kwamba tunatakiwa sasa tuuchukue huu Ushia ulioko ambao wao ndio wanaumathili, wanautabiki katika jamii, tuuchukue Ushia huu tuingize kwenye Uislamu, tuuchukue Ushia huu tuingize katika maneno ya Ali bin Abi Talib, Tuuchukue ushia huu tuulinganishe na madai ya Abdullah bin Saba, alafu tuangalie wapi umekaa vizuri, wapi umetamakkan. Wallahi wa billahi wa tallahi, ushia huu ulioko, ushia Ithna Asharia na ulioko hii leo unaendana sambamba na mafunzo ya Abdullah bin Saba, na wala hauendani sambamba na mafunzo ya Qur'ani wala sunna wala maneno ya Ali bin Abi Talib. Walana bidhalika adillatun wafiyya, walana bidha adillatun wafiyya, kama alivyosema al-Imam As-Safarini katika Durratul Mudhi. Tuna dalili za kujitosheleza. Haya, kwanza wao wanajenga mjadala butu, mnanielewa Kiswahili hicho? Mjadala butu usio na tija kuhusiana na Abdullah ibn Saba. Wanamkana sana Abdullah ibn Saba, wanasema ushia hauna mahusiano kabisa na Myahudi Abdullah ibn Saba. Moja hilo. Pili, kwanza Abdullah ibn Saba ni kiumbe cha kubuni, ni kiumbe aliyebuniwa, hakuwepo katika ulimwengu kabisa. Hakuna mtu aliyeitwa Abdullah ibn Saba. Siku moja alikuwa nikimsikiliza shekhe wao Shia ambaye ndio kiongozi wa hauza yao kule Dar es Salaam kule Kigogo, anasema huyu Abdullah ibn Saba ni sawa na kitu kimoja kule kwetu katika miji ya pwani. Mtoto mdogo akilia anaambiwa, hey, nyamaza, buma huyo anakuja, buma anakuja. Anatishiwa buma. Buma kitu ambacho ni wahmi, hakuna kitu kiumbe anaitwa buma. Kiswahili kuna mnyama kitu gani anaitwa buma? Hakuna. Lakini watu humsawirisha katika sura ya dude baya baya bila kutisha. Sasa mtoto akitishiwa hivyo haraka haraka anajenga fikra ya kwamba kuna dude baya linakuja kumla. Kwa hiyo ametishiwa buma, ananyamaza. Kwa hiyo huyu Abdullah ibn Saba ni sawa sawa na hilo buma, yani dude la kubunibuni haliko. Hivi ndio anavyozungumza Jalala, kiongozi wao mkubwa sana. Maana tunabidi tutajane majina wakati mwingine kwa maslahi, na wala hakuna vibaya. Kama taona nimemkashifu atakwenda mahakamani, lakini yeye ndivyo anavyozungumza, na ninao uthibitisho kwamba yeye kazungumza hivyo kwamba Abdullah bin Saba ni ustura, ni ngano. Abdullah bin Saba ni kitu khayali, wahmi, kitu cha kubuni, hakipo. Sasa wewe ukiambiwa hivyo usirudi nyuma ukasema basi hayuko. Hata maulama wa Kisunni pia wamesema hayuko mtu huyu, wakatajiwa kina Al-Hallabi kina nani wamesema hivyo. Wewe usibabaike, Abdullah bin Saba ni kiumbe kilikuwa hai katika huu ulimwengu na kimefanya haraka kiumbe hiki kiovu kwa ushuhuda wa kauli za maulama, kwa ushuhuda wa riwaya sahihi za wanawachuoni wa Ahli Sunnah wal Jamaa na wanawachuoni wa Kishia. Mtu wa kwanza katika upande wa Mashia kupinga kuwepo Abdullah ibn Saba ni mwenye kitabu kinachoitwa Abdullah ibn Saba wa Asatiru Ukhra. Nimekuja nacho, kipo hiki kitabu cha Kiarabu, lakini Kiswahili chake ni hiki hapa, pia niko nacho. Kimeandikwa Abdullah ibn Saba na ngano nyinginezo. Ndio tarjama hicho, Abdullah ibn Saba wa Asatiru Ukhra. Kitabu hiki kimeandikwa na As-Sayyid Murtadha Al-Askari, mmoja katika wanachuoni wao wa zama hizi, lakini kimetarjumiwa na Ramadhani Kanju Shemahimbo, na hizi ni jamaa zetu kutoka Lushoto hawa. Ramadhani Kanju Shemahimbo ndiye aliyefanya tarjama ya kitabu hiki kwa Kiswahili, kakiswahilisha.
Kitabu hiki kikifanywa tarjama kikachapishwa na kutolewa na Al-Itra Foundation Dar es Salaam. Kitabu hiki kutoka mwanzo mpaka mwisho, mwandishi wake anadai ya kwamba Abdullahi ibn Saba ni kitu cha kubuni, hakuweko kabisa. Na huyu ndio mtu wa kwanza mshia, na huyu ameiga fikra za mustashriqun. Lakini mashia wote wa zamani na wengine walioko katika zama za sasa wanakubali kuwepo kwa Abdullahi ibn Saba, isipokuwa baadhi yao wanakataa kuhusishwa Abdullah ibn Saba na mashia. Nitakusomeeni maandiko kwenye mikesha ya Peshawar. Katika mikesha ya Peshawar niliposema nitarudi tena pale katika nukta ile ya Abdullah ibn Saba, narudi tena kweli ukurasa wa 17 aliposema ni upuuzi kumhusisha Abdullah ibn Saba na mashia. Sikiliza kwa makini kabisa. Anasema hivi baada ya maneno yatangulia, Abdullah ibn Saba alikuwa Myahudi na kutegemeana na vyanzo katika mabano rejea. Si Kiswahili sahihi kusema rejea, kwa sababu rejea ni fiili amri. Sasa marejeo, kutokana na kutegemeana na vyanzo, yani katika mabano rejea vya Shia, yeye ni mnafiki na analaaniwa vikali. Ikiwa kwa wakati fulani alitokea kuwa rafiki wa Ali, ni uhusiano gani aliokuwa nao na Mashia? Kama mwizi atavaa nguo, nakusudia nguo, atavaa nguo ya mwanachuo akapanda juu ya mimbari na akasababisha madhara kwa Uislamu, utayachukia mafundisho na kuwaita wanawachuoni wezi? Tunaelewana? Niona mja nielewa alikuwa anakusudia nini hapo. Shirazi, Sultani wa Izina Shirazi anataka kutuambia kwamba ni upuuzi kumhusisha Abdullah bin Saba na Mashia. Huyu bwana hahusiani kabisa na Mashia. Hilo ni jambo la kwanza. Anasema huyu Abdullah bin Saba alikuwa Myahudi na kutegemea na vyanzo vya Mashia, zile maraji za Kishia, kutegemeana na maraji za Kishia zile, yeye ni mnafiki na analaaniwa vikali. Sasa swali, wanalani hewa? Walikuwa wanamlani mtu ambaye hayuko? Si mnaelewa? Kwa hiyo Abdullah bin Saba yuko hayuko? Yuko, kwa kulingana na rejea za Kishia kama anavyosema, kwa kulingana na marejeo na vitabu vya kurejea vya Kishia, zile marajii zao, huyu bwana alikuwa mnafiki alilaaniwa vikali. Alaaniwa vipi na hayuko? Jalala na Murtaza al-Askari na mashia hao wengine waliomuhumu wa Arusha na wako kwamba hamna mtu, uongo mtupu, uongo uongo tu. Lakini vitabu vyenu vya kutegemewa. Sasa sisi afwan, hivi sisi tukitaka kujua ushia, mimi nichukue maneno ya kuhusu ushia kutoka kwa wewe Mdigo mwenzangu, wewe Mbulu, wewe Mmasai, au nichukue maneno kutoka kwa marejeo ya mashia wenyewe? Yaani mimi nitaka kujua ushia hasa, nikusikilize wewe Mgindo, wewe Mzaramu uliokuja juzi ukaudandia ushia, au mimi nirejee kwenye vitabu vya asili vya Shia? Sasa vitabu vya asili vya Shia vyasema mtu huyu Yahudi alikuweko, lakini vitabu vyao vinazingatia, vitabu hivyo vinamzingatia ni mnafiki aliyelaaniwa. Kwa hiyo washikeni hapo. Sasa pengine huyu bwana anasingizia singizia kidogo, eh? Mapumziko dakika 50 zimetimia, tupumzike kidogo, alafu tuangalie, je, huyu bwana naye karopoka tu, kakosea, kasahau, au kuna kitu gani? Afwan kidogo. Katika kitabu hiki Mikesha ya Peshawar akaweka, baada ya kuona sasa jamaa mzee kaumbua hapa chini, bwana Shemahimbo, nani huyu Kanju, asema hivi, huu ulikuwa mwaka wa 1927 Yani 1345 Hijiria. Katika miaka ya hivi karibuni imebainika kwamba kulikuwa hakuna mtu anayeitwa Abdullah bin Saba. Huu ulikuwa ni ubainifu wa mtu aliyekuwa akiitwa Seif. Ukweli huu umetokana na utafiti uliofanywa na mwanawachuoni mtafiti Al-Askari. Soma kitabu chake Abdullah bin Saba na ngano nyinginezo. Kitabu hiki ndicho kilichowavuruga Mashia, kwa sababu wao hawana misingi ya kielimu ya kutafiti maneno. Bwana kajaza uongo mwingi tutakaoona baada ya kurudi hapa kutoka kwenye mapumziko mafupi. Jazakumullahu khairan.